Sawa mwalimu, tunakurudisha huko gerezani Butimba.
Ndio
Turudi huko, tupe maisha ya Butimba.
kabisa.
Tukae humo sasa.
Okay,
Tukae humo kwanza sana ya.
Hayo mengine mwishoni kabisa.
safi kabisa. Maisha ya gerezani Butimba, kama nilivyoeleza kwamba sasa baada ya kuwa nimekaa mle gerezani nimesajiliwa, nikaanza kufanya utafiti wangu kwa watu mbalimbali. Utakumbuka mwaka 2005 Mheshimiwa Rais Kikwete wakati yuko kwenye kampeni zake za kugombea urais ili aingie katika nafasi ya urais baada ya Rais Mkapa, hayati Benjamin Mkapa. Wakati yuko katika mkutano wake wa kampeni katika uwanja wa CCM Kirumba, alifanyiwa uvamizi pale kwenye jukwaa na mtu asiyejulikana akaleta tafurani katika mkutano wake. Yule mtu nikamkuta gerezani. Kwa kitendo kile, kwa kuwa nilikiona kwa macho, ikabidi nimfuatilie yule ndugu kwamba ni nini kilimsukuma mpaka kwenda kufanya kitu hicho. Yule ndugu alikwepa wigo wa maskari polisi, akakwepa wigo wa usalama wa taifa, akamvamia Rais Kikwete kwenda kumuinua pale jukwaani, akaleta tafulani. Sasa yule ndugu nilikaa naye nikamfuatilia ni nini kilikuwa kimemsukuma na lengo lake lilikuwa ni nini. Kitu cha ajabu sana alichonieleza huyu mtu. Huyu mtu alikuwa amekwenda kwa mganga wa kienyeji kule Geita. Akaambiwa kwamba bwana, yeye alikuwa na lengo la kutafuta utajiri. Kwa yule mganga wa kienyeji akamwambia, ukitaka kupata utajiri inabidi uende katika sehemu kuna kusanyiko la watu. Lile kusanyiko la watu, mtu aliyesimama pale eza na wahutubia ama na wahubiri, ukifika ukamuinua miguu yake tu ikatoka chini ya ardhi na kumrudisha, wewe ukiondoka tayari umepata utajiri. Yule ndugu akawa ametoka Geita kaja Mwanza. Kaona mkutano wa Injili, akaona watu wachache, akaona utajiri anaotaka yeye sio mkubwa kama ule. Sasa katika kutafuta mkutano mkubwa wa kuweza kupata utajiri mkubwa, akaenda CCM Kirumba siku ya tukio la Mheshimiwa Kikwete.
Watu nyomi.
Watu nyomi, na mimi nikiwemo ndani ya uwanja wa CCM Kirumba.
Akicheka watu kajua ndio utajiri wenyewe.
Huu ndio utajiri wenyewe huu.
Yaani hapa nimetoboa.
Kwa hiyo akaenda, na nafikiri sijui alipewa nafikiri dawa za maelezo yake, maana nilimuuliza ulivukaje ule wigo? Akasema mimi yule mtaalamu wangu ndo alinipa maelekezo hayo. Kwa yule ndugu kweli akaingia akavuka wigo wa maskari polisi, akavuka wigo wa usalama wa taifa, akapanda jukwani, akamkamata Kikwete kumuinua juu. Lakini Kikwete yule ni mwanajeshi bwana. Kabla hajainuliwa juu, yule bwana anasema hata kabla maaskari hawajampiga alimsikia Kikwete amempiga kifuti hapa kwenye kifua. Kwa hiyo Kikwete alijikomboa mwenyewe pale. Basi fikia hapo yule bwana akawa amekamatwa. Sasa nikamwambia, sasa hilo tukio vipi? Mbona utajiri wako umekomea sasa, tuko lock up. Maana mimi nilijua sasa utakuwa na mahoteli na madini na nini, vipi? Basi akasema tukio zoezi limeshindikana. Lakini nikamwambia kwa nguvu gani sasa unazoweza kupata utajiri?
Mganga hakuwa naye, kwa sababu ukikamata kama hivyo lazima umtaje aliyokuelekeza kufanya shughuli.
Sasa
Hamjakuwa na mganga humu ndani.
mahakamani watuhumiwa wanakana mashtaka, hawakiri mashtaka. Kwa hiyo inaonekana bado upelelezi unaendelea. Mle gerezani, katika watu ambao nilikuwa nikiwafuatilia mambo yao, walikuwa wanaongea waziwazi kabisa. Na hauwezi ukachukua ushahidi wa gerezani ukamwambia mahakamani, bwana huyu mimi nimeongea naye, alichosema ni kweli alichokifanya. Maana huwezi ukautoa ushahidi wa ushahidi kwenye tukio. Sasa ushahidi kule haujapatikana. Of course nilikuja kutoka gerezani nikamwacha, sijui hukumu yake ilikuwa namna gani, lakini nilikuwa interested kufuatilia lile swala lake. Kwa hiyo mle mle ndani nikabidi nifuatilie waganga wa kienyeji wamo mle ambao walikuwa wameletwa wanapiga ramli chonganishi na wengine wamekamatwa huko kwa sababu ya walihusika kwenye mambo ya albino, na wenyewe nilikuwa najaribu kuwafuatilia ni nini. Kiukweli ni mambo ya kishetani tu, ni mambo ya kishetani ya kuaminisha watu vitu ambavyo havipo, na ndio maana nimerudia kusema mambo mengi yanayotokea kwa watu wanaovunja sheria katika mazingira hayo, wenye wajibu ni viongozi wa kiroho. Haya mambo tutaweza kuyatatua, mambo ya kuua albino, mambo ya nini, ni viongozi wa kiroho, ni watu tu wanakosa kupata kile kitu, hofu ya Mungu inakosekana ndani yao.
Good morning. Habari za asubuhi.